Sasa weekend imekuwa noma.
Hala.
Kumekuwa na vurugu. Wewe ulisema ulicheki hiyo vurugu.
Vurugu wapi?
Sio?
Oh, hiyo ya nani?
Ya Gachau.
Ya anaitwa Jum artist.
Kuna huyo msanii anaitwa Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy Mshale.
Eh. Hiyo kitu kwanza mara ya kwanza alikuwa anasema italipiwa. Sasa kwanza tu ndio nilipatia wasiwasi, aliniambia italipiwa. Sasa mimi hata sikuwa na shughuli na, lakini nikiingia hivi online, kuna time niliingia mchana nikaona hiyo live yake inaendelea. So nikajua tu hii kitu itakuwa. So majioni Conscience naona amenitumia, ananiambia, alinitumia link akaniambia nicheki.
Link nicheki. So ulicheki live?
Mimi nimeiwatch. Nilikuwa naicheki tu hapo YouTube.
Okay. Juu mi sikuiona. Lakini venye ilikuwa ina advertisiwa nilikuwa najua tu msi atagongwa vibaya sana. Huyo Arrow Bwoy.
Huyo Arrow Bwoy.
Kwa sababu kwenda gym sio ati unajua kubox. Unaweza enda gym lakini
Alafu unapata hata hiyo yake sasa aliifanya intense hiyo time yenye sasa anajua anaenda kufight.
anaenda kunini. Na huyu mse mwingine, this Ugandan guy anaitwa
Hata sijui ni Fakim ama kitu kaa Hakim, jina kama hiyo.
Hakim. Ye ni he's a professional boxer. So kai, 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 wewe ni uchochezi yako umeenda kujifanya tena ndo stero.
Kwanza alikuwa anamsukuma hapo, sijui anampiga kwa kifua, huyo mzee hata ajali. Na most of the time ina happen hivyo. Ukiona wase wanakuanga na hiyo kierere hiyo ya kunini, ati ni kama unataka kupigana na huyu msee hapo. Kwa hiyo show off wewe utaonyeshana wewe ni mkali, lakini ikiingia kwa ring hapo ndo unajuanga unapigwa.
Hapo ndo unajua hujui. But I think hapo kuna hizo technique mtu anapofuata mpaka pia ukuwe na endurance.
So ni hivyo tu. True. Alafu sasa unajua problem ya hii kama hiyo vurugu, ndio maana nasema hiyo kitu ni comedy. Hiyo kitu yani iko na ka duration ka short. Sasa unapata hata training utatrain maybe 2 months. Hizi vitu zingine kama tuseme boxing unapatanga wase utrain for long sana.
For long.
So ndo hata coach wako anaona yenyewe huyu msee sasa huyu msee ako ready. Lakini hizi za wasee tu ni kidogo kidogo wanaenda hapo kwa ring. Hata rounds wanapata si mob lakini wanachoka. Mimi nilikuwa nacheki hiyo stuff, nilicheki hata ya hiyo ya Arrow Bwoy. Kwanza ya Arrow Bwoy ndio ilinikasirisha mbaya. Juu msee, ndio nilikuwa najua atapigwa. Lakini vile nilikuwa naicheki, ilikuwa stuff ingine ya ufala sana. Ungeangalia vile alikuwa na fight na vile alikuwa anajichocha ni vitu mbili tofauti sana.
Vitu mbili tofauti. Hata nakumbuka karibu juu kulikuwa na ka clip before hiyo knockout yake. Unaona nika anajaribu kuhepa aji aone aoni wapi.
Ndio. Alikuwa amechanganyikiwa mbaya.
Achanganyikiwa.
So ilikuwa
I think the aim of hiyo kitu ni ukigongwa uso umechanganyikiwa.
Si ndio?
So kama una hiyo training ya long time, hauna hiyo endurance ya kujua kucontrol hiyo kuchanganyikiwa.
Unamaliza tu hivyo.
Unamaliza.
Haya, kitu kingine ilinibona hiyo vurugu ni vile yani ilikuwa tu haikuwa organized. Hiyo stuff yani tuseme maybe watu unajua watu kama walewa wananga haraka. Maybe watu walikuwa mingi huko walikuwa wamelewa hawako na haraka. Lakini ulikuwa unasikia kuna match inafaa ikuje next. Huyo msee anaita wase, ameita msee. Huyo msee sijui ako kwa choo, sijui ako wapi. Huyo msee hata hatokei, unashangaa. So hiyo kitu haikuwa organized design yenyewe. Unapata player anaitwa, fighter anaitwa, anachukua long. Hadi kwa time nyingine naona mwingine hapo ameitwa, amewekewa music yake. Music imeplay hadi imeisha. Hiyo unajua ni almost haijafika hapo 3 minutes imeisha.
4 minutes.
Huyo msee hajatokea. So time yenye music imeisha ati ndio huyo msee sasa anakuja. Sasa ndio unashangaa huyo msee kwani alikuwa choo ama alikuwa wapi? Ilikuwa ufala.
Ama maybe ni kama kuko na coordination. Juu hapo I think kenye hiyo happen hata ukicheki vitu kama hizi WWE unapata kuna coordinators.
Si ndio?
Kuna mwingine anaenda kuwaita kwa room zao anawaambia we ndo we ndo next.
Lazima uko tu uko karibu. Kama ni kikateni fulani uko tu karibu na hiyo place. Ukisikia tu jina yako hivi wewe umetokea na styles zako. Ilikuwa ufala sana. Haya.
But unajua tu wasanii maybe alikuwa kwa room anajaribu kuchapa ka cocaine ka mwisho.
Ya mwisho ndio atokee.
Na atokee.
Ilikuwa noma. So mimi niliwatchia kwa hiyo ya Arrow Bwoy. Nilikuwa nataka kuona hiyo ya hawa kina Gachau. Yaani juu ya time, juu hiyo kama ya Arrow Bwoy ilikuwa sijui saa 7 huko hivyo.
Oh yeah, kina Gachau ilikuwa the same day.
Sasa zilikuwa tu the same day, lakini sasa hiyo ndio ilikuwa ati hiyo ndo main na hiyo ndo ya mwisho. Sasa hiyo imagine saa 7 bado unawatch hizo mavitu.
Wamalize tena kabla wase tena waitwe, na ilikuwa ikiisha ati kuna msanii anakuja na perform.
Oh.
Sasa tunaona iko na break ingine long sana.
Iko na break long,
Kuna time unaona Khaligraph amekuja ameperform, ametoka, sijui tena ndo match fight kidogo kidogo, sijui Ruga ndo huyo amekuja. Ah, ilikuwa
Ruga mgani, ule wa majuu?
Eh, si alikuwa huku.
Ruga alikuwa huku?
Eh.
Ule macho moja?
Macho moja bado tu ako na hicho kistaff. Eh, lakini those unajua saizi ana hiyo popularity hivyo sana.
Kwa nini? Na mangoma zake bado zinavuma.
Ako na mangoma mpya kali.
Ah, mpya
Eh, si ni hizo za kitambo. Sasa unajua tumeshatoka wewe mambo za kitambo. Hapo unaona kama na huko ni nini? Hasa huko inaitwaje? Huko Nigeria. Huko wase wanaendanga na wase wana trend. So sasa ndio kuna ngoma kali, wewe ndio hiyo, uko hapo juu, eh.
Wewe ndio una trend, uko tops.
Lakini sasa ulitoanga ngoma kali, yes, lakini za kitambo. Wase hata wajali. Jora akikuja hapo alikuwa anakaa tu kama mse ordinary. Bado tuna hizo mapink zake na hicho kistaff.
Kipatch.
Eh. Kuja tu akaperform kiasi hapo akaishia.
Akaishia.
Hata mse niliona alitry sana ku perform ni Khaligraph.
Eh, hiyo ni Yeah.
Style yake, style yake ilikuwa noma, alikuwa anaguzishia tu wasee, anaguzishia msee ngoma hivi, tena anaeka ingine. Kuna vile alikuwa anashinda kisignal DJ.
Oh, ana switch switch.
Ana switch
Anaweka tu line maybe yenye anapenda, then
Ilikuwa fit hiyo yake ilikuwa mbaya.
Tu hii imekuwa trend, like sahi hata it's not even about professional boxers. Ni sahi hata maceleb wanapitiwa against each other, alafu wana box.
Alafu unajua sasa through hiyo bado kuna vile tu inajaribu kuwaletea ka popularity fulani.
Ka popularity.
Tuseme kama ni msanii alikuwa amepotea potea,
Unarudi kwa limelight.
Kama hiyo ya Gachau na huyo msee, hiyo ya mwisho. Hiyo sasa unajua ndio ilibamba wasee mbaya. Hiyo fight ilikuwa tu tricky. Sikuwa na hizo round.
Gachau ndo alipigwa.
Eh, ndo alipigwa. Sikuwa na hiyo round ya mimi naona tu ma highlights. So sikuwa na vile round 1, 2 na 3 ilienda. Juu anasema round 1, 2 na 3 ndio ilikuwa noma. Sasa after hapo watu walikuwa wamebeat. Sasa after hapo walikuwa tu mambo zao. Mtu anaenda hii side, huyu anaenda hii side. Eh, lakini ningetaka kuona sana though. Maybe inaweza kuwa iko hapo YouTube.
Sasa unaweza ni wanaweza lipwa do how much kwa hizo?
Do.
Eh.
Kwa do maybe kama hiyo akina Gachau, I think hiyo ndio ilikuwa the highest. Unaweza kwa maybe kila mtu alikuwa anapatiwa kama so mbili, siko sure though.
So mbili.
Maybe so mbili hapo ama less.
Of which unaona kani worth it, like
Si worth it. Juu hata
weke mwili yako in such risk.
kwanza huyo Gachau huyo hata alikuwa karibu kudedi. Si alikuwa anatolewa hapo na nini?
Guy. Nani kistretcher?
Eh, alikuwa pabaya. Hata alikuwa anaenda. Na alisema hatarudi huko tena. Alisema alichukua liver punches mob sana. So sasa yeye anarudi tu kwa ile ya kuvaa thong, ile ya ile sogeze ma bodybuilding sasa wenye wanakinanga wamejikunja kunja hivi. Wenye wamepakwa ma makeup.
Oh, sasa oh, hiyo ya hii.
Eh, alisema tu atarudi hiyo competition.
Ah.
Hii story ya kufight hiyo hataki, eh.
Ya boxing. Yeah, that means like unaweza kuwa bodybuilder. The only thing maybe kwa nayo hapo ni strength. Lakini in terms of agility, in terms of endurance,
Alafu sasa Endurance siwezi kuja na bodybuilder. Juu bodybuilder ni ako na weight kubwa sana.
Kubwa ya kubeba.
Alafu unapata huo msee the same time huo msee si flexible. So una expect hii mkono inakaa kama hii mguu yangu. Ati aanze kurusha.
Aanze kuirusha, eh.
Kila time anachoka mapema. So ni noma. So walitry sana, walisema six rounds. Hakuna mtu anaweza kuwa na weight kama hiyo anaweza enda six rounds. Ndio ni ukweli. Unaona hizi ma mi ucheki hizi ma UFC. Kuna ngana hizo ma heavyweight. Wale wanaona wamenona wale wa big.
Eh, ule wa bigi.
Hasa wakianza kufight, unajua wanaona nguvu hiyo time ya kwanza. Mtu anachanga tu ngumi hivi unasikia ni knockout. Hiyo kitu haiendangi rounds mbili, eh.
Imeisha.
Juu wakiendelea kwenda hivyo sana wanachokanga. Sasa tu mahali hata wanataka kuanguka nini. So wanataka wamalizane mapema. Hata wenyewe wanajuanga wanaanzanga na fujo, wamalize hiyo fight mapema.
Mapema. Instead of like us wenye wako na lean mass.
Eh, hao wengine wanaenda rounds tano, hao hata wananga
Na naona hata ukiangalia kwa kukimbia, hizi long distance zinakuanga za asi slim. Lakini hizi tuseme hizi short 100, unapata wase ameunga.
Hizi short kama 100. Eh, 100 unapata msee ameunga.
But so vile sana pia.
Kabodi tu kale kanakaa decent. Si hawa si wanakaa wamekonda. Sasa wakikimbia. Na hiyo inanileta kwa hii point ya wewe si ulisema umeenda kwenda gym. Ulisema unapenda treadmill as opposed to ku run kwa road.
Yeah.
Hizo vitu mbili unajua mimi naona ziko na difference kubwa sana.
Okay, how so?
Juu mse mwenye anakimbia kwa rodi kuna vile ana engage. Mimi naona ana engage mwili yake Kabisa kupita hiyo. Unaona treadmill mimi naona ni kama ni place too flat. Alafu wewe tu unashinda tu ukikimbia ukiwa stationary.
Unakimbia. Okay. Hapo sasa nitasema treadmill pia iko na advantages zake juu unaweza ongeza resistance ya hiyo belt such that ukiongeza resistance inamaanisha unatumia more energy kwa miguu kukimbia.
Kukimbia.
Na pia unaweza incline, like unaweza weka hivi ikanika unaenda kwa mlima, Kwa hill.
Kwa hill.
So hiyo ndo I think difference ya nini, hiyo ndo advantages za treadmill. Lakini kisa kukimbia physically, hiyo pia ni poa, but like unajua ukiwa kwa treadmill, kwa treadmill inakupush.
Sikatai inakupush.
Inakupush, like yani auta juu kani kwa road unaweza kimbia 5 steps utulie, kimbia 5 steps utulie, but as opposed kwa treadmill utakimbia, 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 ile time unachoka ndo
Utajishikilia kando.
Utajishikilia.
Si the same na mtu mwenye anakimbia bado? Hebu acha tuangalie example na hawa si wanakimbianga marathon, wana training na treadmill ama wanaingianga road?
Ah, au mpaka uingie road kwa sababu ya hewa, altitude, na ndio maana hata like Wakale, juu wametoka huko high, Wakale wa Kikuyu, utapata wako hiyo story ya kukimbia sana juu wanaishi hizo places kuna high altitude na huko hewa iko thin, so wakianza ku race on a normal plane wako yani wana take intake mob ya hewa na wanaweza kimbia.
Sasa mimi naonanga treadmill sioni kama ni ideal hivyo sana.
Okay, treadmill kwa gym ni ideal kwa sababu it's the best warm up. Ukianza ku warm up nayo.
Sasa, For example, msee ana warm up na treadmill na msee mwenye ana warm up na stairs. Mimi naona msee ana warm up na stairs ako much better kupita msee mwenye ana warm up na treadmill.
Ina depend tu pia.
Juu juu kama for example, wewe penye unaendanga, si hiyo gym siko huko juu, ni stairs inaenda hadi ni Eighth.
Ina depend Eighth floor.
Eh, sasa wewe jiambie usipande lift.
Hata sipandangi lift.
Ukanyage hizo stairs mbio hadi huko juu. By the time unafika huko juu, hata utakuwa ulishatoa hadi hiyo tisho. Unaingia kama
Azi. Ah, unacheki
tulimuona, si ndio?
Hivyo ndo mna imagine, lakini reality ni huko lazima uko na tag ndo upande lift. So hata ukienda gym uko forced kupanda stairs.
Stairs.
Na mimi
Mimi niko sure kama unapanda tu hiyo stairs, kama inaenda hadi 8th floor, ukanyage hizo stairs vizuri mbio. By the time unafika huko juu, wewe uko heated tayari.
Azi.
Wewe unaingia kama umeanza tu vitu zako.
Ina depend na levels. Kama hii level yangu ya fitness, unaona before hata nianze kwenda gym nilikuwa nafanya home workouts on the regular. So hata nikipanda hizo stairs, nikifika huko juu sisikii kama nimehema sana. But kuna level nataka nifike ya kuhema. So nitaongezea na treadmill ndo nifike hiyo level ya kuhema. So mi hufanya like 10 minutes sasa kwa treadmill ya kukimbia constantly 10 minutes. By the time nimetoka hapo
Sasa ukifika, umefika tu hivi, alafu upate kuna msee kwa hiyo treadmill, so unadoingi nini?
Nikipata mse, kuna msee kwa hiyo treadmill, niko na option nyingine. Kuna ile mashine ya kurow hivi.
Pull,
Eh. Hata so roller ni ka Ni ka pull fulani, ni
Ka pull fulani kana kana mechanism nyingine inazunguka hivi.
Ni ka kurobot hivi. Alafu saa either that ama saa kuna skipping rope. Naruka tu na skipping rope, nasema nitaruka 300. Eh. Hiyo pia ni warm up poa. But treadmill ndo mi
Sasa ukishamalizana na hizo, sasa umemalizana na hiyo treadmill, sasa unaenda kufanya nini next?
Ina depend na saa siku ni siku ya nini. Sa mi upenda like program yangu mi upenda kucombine. Ka tuseme nitafanya arms, shoulders na upper back. The next day maybe nifanye lower back, legs. Lower back na legs. Ama maybe nitacombine, nitafanya core na legs, ama sa nifanye chest na arms. So ina depend tu na ile siku yenye nime mchagua.
Naonanga gym ikiwa na mambo mob sana.
Ainanga mambo mob.
Na ikiwa na mambo mob.
Ainanga mambo mob. Actually inakwanga fiti sana ya kutoa stress. Tuseme uko na a lot running through your mind, nini nini. Ukienda gym uta concentrate na hizo vitu zenye unafanya, alafu even after doing that, the way you just feel good about yourself, like Hey, nimetoka kuachieve kitu within one hour, that's good. So
Basi kuna wasee wanaendanga gym na bado waonangi results. Wengi kwanza.
Pia sasa inadepend na program yenye wanadu na mwili yao. Kuna msee akienda gym siku moja utaona amekatika hivi. But kuna msee ita take 2 years ndo apate hiyo physique ya kukatika. So ina depend tu na physique ya msee, but haimaanishi wasee wako different levels of fitness. Unaweza pata wako the same, but ni venye huyu maybe physique yake haijakuwa more defined than huyu mwingine.
Jana nilikuwa naangalia, nilikuwa naona kuna wasee wengine hawakwangi na muscles. Ati msee aende gym aje, huyo msee anakaa tu mslim. Lakini si ati huyo msee hayuko sawa, huyo msee ako sawa lakini hana muscles. Kama kuna huyu msee fulani anakwanga hapo TikTok, anaona ameweka ma video zake mob. Anajitanga Anatoli. Sijui kama unamjua. Msee fulani hapo anafanyanga hizi ma pranks za kuna na hii duster fulani inakwanga ni mop fulani inakwanga ya gym.
Anatoli.
Sasa hizo zao zinakwanga heavy sana, huwezi hata inua na mkono moja. Na yeye anainuanga na mkono moja, alafu sana anakuja anakupatia, anakuambia, "Hebu nisaidie hii." Wewe ukishika hivi na mkono moja kama yeye itakuangukia, hata inaweza kuvunja vidole.
Oh, inakulemea.
So anaendanga hadi anapata kuna weights zingine ziko hapo kubwa za ma heavyweights. Anaambia wase, "Manze nataka tu clean hapa. Naweza nikawasongesha hii kitu kiasi." Huyo msee ako like, "Huwezi beba hii kitu eh." Nini bana eh. Anasema, "Wacha tu nisongeshe tu kidogo hadi tu pale." Anaambia, "Jaribu hii, huwezi." Na yeye anainua tu polepole tu vizuri, anaiweka pale hadi wase wanashtuka.
Anaipeleka, unashtuka.
Eh, inaweza kuwa umeona hizo video zake hapo.
Nimecheki, si ni ile stuff ya kubeba hivi.
So msee, ukimwangalia sasa time yenye ana workout ile vizuri, huyo msee hata ananga muscles mob hivyo. Unaweza akiinua mavitu utaona tu veins veins nini nini.
But iko defined.
Lakini ananga hata mguu zake si ati ni big hivyo.
Oh.
Lakini ako na strength ingine noma sana. So I think pia na gym ni hivyo tu, kuna wasee hata aende gym aje haizi kuwa hivyo mbigi.
The same. Sasa nikaa hata ukicheki tu madem na machali, like kuna madem utaona yuko ye anakaa fit but ni mslim, but ile nguvu ako nayo ni kaa ya bodybuilder mwenye ako na mamuscle.
Big, yeah. So ina depend. Lakini mimi muscles nasemanga muscles hizo bigi bigi zinanga disadvantage unless una compete.
Ina depend tu.
Lakini zinanga disadvantage sana juu mse kama huyo akwangi flexible, kuna vitu mob sana hizi do. So kama mse kama huyo Gachau ama huyo mwingine huyo, kuna vitu mob sana hawezi do.
Kuna mobility hawezi fanya.
So hiyo tu kuwa na hiyo body inakaa ya kutishia tishia wasee iko, lakini
Plus the more muscle you have, ukipata injury, the harder it is kuheal.
inakuwa hard kuheal, eh.
Juu hiyo ni mass mob ya muscle na kabla zishikane inakuwa noma.
Inakuwa noma. Sasa unapata nini yake iko tight. Unapata sasa hiyo muscles vile ziko hivyo, yani hizo muscles zake ziko tight.
Ziko rigid eh. So hata haiponi haraka, inatea tu, inashinda ikitea.
So hata kupona inakuwa noma.
But
So wewe mwenye unataka kwenda gym
advantage ni utaka appearance wise, appearance wise.
iko sawa. Na hata mimi naonanga wase wanakuanga wa big hivyo. Hata watembeangi sana. Most of the time unapata huyu msee anakuanga kwa bike. Mimi hata kuna best yangu alikuwa anaendanga gym. Most of the time anakuanga tu kwa nduthi.
Kwa nduthi.
Anatoka gym kwa nduthi. Nini? Kwanza atoke leg day. Leg day inakuanga mbaya sana. Haizi tembea, ako tu kwa nduthi, aende hadi home, afike home ameumia.
But like
Nayo leg day inakuanga, naonanga leg day hakunanga ati kuzoea. Every time mtu anafanya leg day, unasikianga tu hiyo pain, mguu inakuanga na pain.
hakuna. Actually si inakwanga ukifika point yenye hausikii hiyo pain, then usha plateau, progress yako iko hivi.
Na sasa sijaiona msee mwenye amefika hiyo point. Juu hata kama huyo Gachau, hata yeye akimalizanga hiyo training yake anaanga ako pabaya. Kuna boy pia mimi najua yeye kufanya hiyo leg day. Na kwa gym for the longest, I think 6 years. Huyo msee bado akifanya tu hiyo leg day, lazima apande nduthi, anaanga ako pabaya sana.
Okay, kuplateau venye nasema, so ati ile ati unaendelea ukiongeza hiyo kuplateau maybe ni ile unaona maybe hata muscles zinaanza kureduce, maybe fat pali ulikuwa kuko defined inakuja, hiyo ndo kuplateau.
Sasa sijaielewa.
Juu hapo inamaanisha ushafikisha mwili yako limit, uipandishi tena. But msee ka Gachau utapata ame maintain hiyo physique yake, lakini bado anasikia uchungu. Hivyo ndo muscles zinaendelea zikigrow juu Workout ni kubreak, una break down muscles alafu zina grow. So una break down, zina grow, una break down, zinaendelea zikigrow hivyo. So hapo pia inachieviwa na tuseme this time kama nimeinua 10 kgs, next time na make sure nimeinua 20. Hivyo hivyo nikiendelea nikiongeza.
Ukiongeza tu polepole.
Kuna time like I think mtu akianza gym unaweza angalia ni kama ni graph inakwanga hivi, unaanza hivi, then maybe kuna time inaenda hivi, then kuna time inaenda hivi, hivyo hivyo.
So, kuna time inaenda iko ni kama ume maintain ni fulani, labda unaenda ukipandisha.
Ukipandisha. Sasa kuna time pia inafikanga, I think saa maybe kama umeanza kufikisha limit yako, kuongeza inakuwa minimal.
Pia watu wa mjengo.
Watu wa mjengo wamefanya nini?
Naona kama jamaa nikawa choki, kwa hiyo chapa kazi tuseme siku 6 ako tu BA, yani kuna simiti sijui kutoka chini hadi sijui 8 floor. Sawa. Alafu ukilinganisha na mtu wa gym, ukiweka mtu wa gym hapo in that position.
Unajua gym na mjei ni vitu mbili tofauti.
Unajua ni mjei Different.
Juu mse wa gym ameenda kutrain, ameenda tu kutrain maybe ni 1 hour nini. Huyu mse wa mjei lazima abebe hiyo niende huko juu akili yake inafikiria hiyo so tano anaenda nayo home jioni. So lazima apandishe hiyo kitu huko juu. Akiitishwa simiti, maji, lazima apandishe huko juu. So endurance ya mse wa gym
So mob.
Si mob kama ya mse wa mjei.
Ya mjei.
So hao unapatanga wanakuanga strong mbaya.
Na unapata mse wa mjei atakuwa mslim lakini ni strong.
Simiti.
Mse wa gym atakuwa big in terms of mass. Plus mse wa mjei adishi kama mse wa gym. Mse wa gym amelipia gym na so diet yake pia anaweka ma protein mob na nini. Mse wa mjei tuseme amekula tu mayai na mkate na chai asubuhi the whole day ameshinda work, Jioni ndo anakula githeri.
Hadi wanakula githeri. Ako tu, yetu ni kazi.
So utapata msee wa mjei amekatika katika hivi.
Though na historia ya nini, story ya gym inakuanga tu noma. Unajua kuna time wanasemanga kama unaenda gym unafaa uplan meal yako. As in, sema kama kwa siku unafaa ukule kama mara sita. Umeziweka tu in portions. Haya. Kuna wengine wanasemanga unafaa ukule mara moja na uikule na tuseme ukule na 1 hour. Unakula tu polepole lakini in 1 hour na ni food fulani, hiyo food inakaa ni mob, hiyo portion ni kubwa.
Quantity.
So mimi sijaijua ni gani ndio inaworkingi poa. Juu huo msemo anakwambia ukule hiyo mara moja kwa siku na ukule hiyo mob na upatie time kama 1 hour unakula tu polepole. Huyu msee ukiangalia physique yake bado inakaa fiti. Na ukiangalia huyu msee mwingine bado mwenye anakwambia hiyo ukule hiyo tu portions, bado unapata huyo msee ako poa sana. Haya. Ukija uangalia hii side nyingine wanasemanga hiyo kukula pia sana kwa siku umekula
Manini mob.
Hizo portions mob, una overwork stomach yako.
Stomach yako.
Kila time inafanya hiyo job.
unashinda ukikula Digestion.
So sijui ni gani ndo as in mtu unaweza recommend.
I think hapo tu ni balance. Mi venye tu naona, mi sio pro, lakini hapo tu ni balance. Yani isikue ati meal moja pekee, juu meal moja hai make sense.
Makes sense.
Meal moja, ukikula meal moja kubwa, mwili yako kuna venye inachukwanga nutrients. Ikishachukua nutrients, ikiona hizi zimetosha, hizo zingine zinaenda.
Lakini unajua bado at the same time hawa wasee wana argue wakisema as in body yako wanga inajirebuild time hakuna kitu kwa tumbo. Hata unaita yenye wasema wanasemanga hizi stories za fasting. Hiyo inaanga all about body kujirebuild. 'Cause hata kama kuna vitu zenye ziko harmful kwa body yako, hizo vitu zinaendanga zikiattack hapo kwa stomach time yenye kuna mafood zimeingia hapo nini nini, lakini zikikuja zipate hakuna kitu, so Hizo acids ati zinaimaliza.
Zinachomwa na acid.
Haya, wanasema at the same time na hizi ma cells, ma white blood cells, ma red blood cells, zi fight diseases poa time yenye hakuna disruption ingine.
Oh.
Na hizo Unapatanga msee bado ukikosa kukula food, kuna msee hawezi operate kama hajakula food.
Hakuna activity ingine.
Sema hata mtu akule tu breko, huyo msee hawezi survive hadi jioni. Huyo msee anasikia ni kama ana dedi.
Ana dedi, yeah.
So hiyo science inakuanga noma kiasi.
Inakuanga noma, but I think tu bado tu ina depend tu na mwili na lifestyle ya msee.
Na goal pia yenye uko nayo.
Ndio kenye mimi najua na hiyo ya kukula, kama hiyo kukula mara mob hivyo kwa siku, hiyo lazima utakuwa na kitambi, na kitambi inaletwanga na intestines zako ziko busy. Intestines zako zikikuwa busy zinafidiwa kila time. Juu kitambi inaonga tu ni intestines zimefura.
Zimefura.
Zimenona, eh. So
I think pia ina depend kama hiyo ya inaweza happen hiyo ya kila time, hiyo inaweza kuwa ya msee mwenye anataka kugain mass. Yeah. Na hiyo maybe ya meal moja inaweza kuwa
less.
Appropriate ya msee mwenye
Anataka kuwa lean.
Eh, anataka kuwa lean.
Yeah, though at the end of the day survive tu na food moja inakuanga noma. Ama maybe ina depend ni nini unakula. Juu kuna food zingine niliona ukikula pia zina taking long sana kudigest.
Digest.
So food kama hiyo maybe ukichukua
Kama manyama ndo zi take long.
Nyama, kuna vitu kama ma oats, utakuwa uko sawa. Ni nini hiyo?
Nini imefanyika?
Anakuendesha bike na ajui kuendesha hii start kidogo kuenye.
Ah.
So ni noma.
Lakini pia mimi naweza sema aje, unaona mtu kama mzee wangu, mimi naona like anakula meal moja kwa siku. But nikiangalia Bado iko mass ya body.
Ni mbigi.
Aya.
Ndio pia anakuanga mbigi.
Kureduce, eh.
Aya, hapo pia unajua the older you get, especially ukianza kufika 30s, metabolism inaanza kushuka kwa mwili, so inamaanisha fats hazichomeki, una store fat tu. Hata ukikula tu, tuseme umekula tu chai na mkate asubuhi, unapata hazitoki easily. So hiyo inamaanishanga kuna age pia ukifika mpaka sasa uanze kuongeza workouts zako ndio icounter hiyo low metabolism. Na pia for people who wenye wamekuwa fit for a long time before metabolism ianze kushuka, au unapata ina maintainingi wakiendelea.
Ati kuna mzae fulani hapo nilimwonanga hapo TikTok. Pia huyo ako fit, anakaa fiti. Ni mzae ako na manywele za white. Ana madredi, ndio madredi zake anashinda amevaa kinini, kitu kama kibone kikubwa tu hivi. Huyo msee anakaa mzae mbaya, lakini ukiangalia vile yako ako na ma abs nini. So I think amekunga tu akitrain all through.
But pia abs ni overrated pia saa zingine. Yeah, so lazima ukuwe na Eh, zinakuanga tu za show.
Zinakuwa tu za show.
So lazima ukuwe na abs ndio ukuwe.
Si lazima.
Jata nili notice kuna wase anainua chuma kubwa like, lakini bado tuachiki ka Gashau. Gashau kuna kitambi.
Kwanza hao mi hao wase wanakonga hao wa nini hivyo, hao bigi kabisa lazima kuwe na tumbo.
Na ka kitambi, eh.
Nao wanadishingi. Mimi najua hata Gashau anadanganyanga wase. Huyo msee anga Eh,
Anadishi sana. Ndio maintain your body weight.
Akiwa na hii portion
mpaka ukule. Hiyo ni kuonyesha tu watu.
Anakulanga sana. So hapo ndo lazima intestine lazima zilemee. Zikuwe bigi.
Lakini hiyo story ya kuchukua, sasa alikuwa anasema sijui story ya kuchukua blue pill.
Kama steroids ama nini, hizo.
Eh, ati ndio isaidie na workouts. I don't know, sijui science behind hiyo.
Remember the funny thing na umse
But hiyo inakaa inaweza ku mess up in the future in terms of vitu kama blood pressure na nini, juu the more unaendelea kuchukua, unaonyesha mili inaweza depend na hizo ma blue pill kuregulate pressure ya mwili. So sema ameacha ku workout, si atakuwa na the same body type na veins ni the same, so utapata atakuwa na shida sana ya pressure. Utapata either atakuwa na high blood pressure juu hizo vitu kenye zi hufanya si zinafungua veins ndo blood iweze kupita mob.
Ndio, eh.
So utapata juu ya dependency, akiwa mzee itakuwa inataka kwenda hizo nini ndo zikuwe zinafunguka. So bila hiyo nini pill, so inamaanisha anaweza end up kuwa na shida za blood pressure na nini. But sikuona ka ni poa venye alikuwa na share hiyo advice, juu wase wengi wanamfuata, and at the same time you're not a medical doctor, you're a gym trainer. Umeingia field yenye sio yako, alafu una advice watu
Sasa hata nilikuwa nasikia msee mwingine akisema hiyo story yake, wanasema kwa chuo chemistry alikuwa ako nje, ni wale wasoma 03 nini, hakuwa fiti, lakini sasa huku saizi kwa gym anapatia wasee materms zingine noma noma sana juu ya hiyo story ya gym. Hata ni vitu mingi, hata kuna time alikuwa anaambia wasee wadeworm wakitumia sijui ni dawa fulani hapo ya dogi.
Ile pili ya dogi ya kudeworm.
Ng'ombe ama ya nini, stuff alikuwa anasema tu ya wanyama, ati hiyo ndio unafaa utumie nayo kudeworm tumbo yako.
Kwa nini sasa?
Amekuwa na mavitu zingine mingi za ufala ufala tu hapo akaambia wasee. Sasa huyo ananirudisha kwa story ya Kibe.
Andrew Kibe, yeah.
Hiyo Kibe kwa time nilisikia alikuwa ametoa nini yake ya BBC. Alikuwa ametoa Hiyo.
Article fulani ya BBC.
So siku nimeiona, nikaiona juzi, nikasema hebu acha niione. Unajua huyo Kibe huyo ni kwa msee nikaa anapotea. Lakini kitu ni notice na Kibe, Kibe anapotea. Kibe kwa life kuna vile anapotea.
Oh, what
Juu msee kitu ya kwanza, huyo msee sasa hivi analewa sana. Hata ukiangalia kuna podcast alienda kutoa na huyu boy anaitwa sijui Scar. So analewa sana. Alafu unajua pia Scar ni mlevi. Sasa tena ameaffect huyo msee, sasa huyo msee tena amekuwa mlevi zaidi.
Ah, yeah.
Sasa wanalewa, alafu wakilewa wanaongea tu shit, wanaongea tu kenye wanafikiria tu kwa akili.
Kenye wanafikiria kwa akili. Bila filter.
Yule huyo madam, kuna madam alikuwa hapo, alikuwa anajaribu kumuuliza maswali zingine zina make sense. Na yeye anajaribu kuhepa hepa tu, anadodge.
Na yeye ajibu. Kudivert.
Na vile anadodge tu bado it make sense.
Ana gaslight gaslight.
Na ukimwangalia vile anakaa amelewa na ni asubuhi.
Amelewa.
Ikiisha hapo anapatiwa majuice hapo.
Mi kenye naweza sema juu mjamaa anaitwa Kibe.
Huyo msee alikuwa pabaya.
Mi hata kutoka kitambo si kwa fan wake juu ulikuwa unasikia venye anaongea, ya atabamba guys, like wanaume atawabamba, oh, tunafaa kufanya hivi, oh, sijui nini nini, but hata ukifikiria venye anaongea ungekuwa like, okay, sister yangu angekuwa hapa ningesikiza hii podcast naye, ama masangu angesikia vipoa, angesikia.
Haezi taka, eh. Mi kenye naweza sema, huyu msee kuna vitu zenye anasemanga ka percentage kadogo ina making sense.
Kadogo tu sana.
Lakini hizi vitu zingine anasema majority
Of which sasa majority ndo sasa inaharibia hata hiyo ndogo.
inaharibu kila kitu. Haya, ukiangalia kuna place alikuwa anaambiwa ati wewe wanga unauzia wasee hizo books za hizo zako, anasema ati hapana.
Akona books.
Yes, akona book moja, sasa si mabooks, book moja, yes, sijui ya ma commandments.
Commandments za male commandments.
Sasa anasema ati mimi siuzi hizo books, ati mimi nawekeanga tu hapo namba watume M-Pesa.
Free. Oh.
Alafu anaulizwa unatakanga pesa za hao wasee, ati mimi sitakangi pesa ya mtu. So huyu msee hata unashangaa ni nini anasema. Kwa nini uweke hapo namba ya M-Pesa?
Okay, Nataki ya mtu.
Unataki do ya wasee. Haya, unauliza kama unauzanga book, unasema uuzi. Unauliza kama uko na mafans, unasema ati wewe unanga mafans. Hauna, ati una mafollower, ati hao wasee ati wame awaken. Alikuwa anajaribu kufanya vitu zikuwe complicated. Alikuwa anabonga ufala sana.
Mimi hata acha nikwambie the reason why umse ni public enemy wa madem ni juu ana represent every wrong idea that madem wako nao about wanaume. Na hiyo ndo ana push for. Na watu machali wakisikia hiyo, utapata tuseme chali fulani, so afuatangi kila kitu kenye Kibe anasema, but ata relate na ka segment kadogo. Na sasa hapo ndo alikuwa anapata mafans, ambapo ukishakuwa captured na hiyo segment kadogo, utaanza kumsikiza na usikize kila kitu na yeye anaweza kakuprogram.
Si ndio? Utashinda ukifollow, na anaweza kuprogram.
So mi naweza sema what I am sure about Kibe, huu ni msee, okay, I'm not 100% sure, but I think I might have an idea. Huu ni msee akupewa love mob na wazazi wake, either mkoro ama buda, na kutoka hapo aka create idea that this is how the world works. So kupitia hiyo platform yake ndo anaanza kuambia mashida zake, ndo mfuate asikuwe peke yake. So ile pia akianza kuambia hizo mastori zake, pia anajinice juu anajisema, hey, mi hii maisha nafanya na naishingi iko sawa juu ase wamesha validate.
Bila kazi.
But ukiangalia in real sense Kenya anaongea hai make sense, Venye anaongea pia rudely.
At the same time najua
I represent wanaume wote juu msee kama mimi hata siwezi msikia hizo idea zake.
mse, kwanza hii ni worse.
Si subscribe.
Unajua akianzanga, unajua wanasemanga mtu akianzanga kitu anaanzanga na ka direction fulani, unaona ka direction.
Anakanga na ideas,
Yaani inafikanga mahali, yani sasa hata umeshaharibika akili.
vitu zikimuishia
Wewe sasa unasema tu anything. Sasa hivyo ndo zaidi amefika. Point yako sasa ni mbaya sana.
Ah, asante.
Umetuamulia
Utachukua ndizi? Nikuonyeshe ndizi ya 20 bob.
avocado. Sasa nataka avocado mob.
Hey, mimi mapesa zangu zinaongezeka tu.
20 bob.
Wewe unaiona aje?
Tony. Hebu nimuonyeshe Tony. Tony ndo anapenda hizi za 20.
Plantain bigi.
Ati hii 20 bob. 20 bob.
Chukua.
Hiyo
Hiyo utakula siku mbili.
Hey, we chukua hii. Utakatanisha nusu.
Imefura kwani kana baking.
Hii ni mandizi ama ni plantain?
ni ni mapacha.
tulikuwa na ugali.
Oh, yeah.
Hiyo ni kubwa.
Sijui ni gani yakaa mingi.
Patie. Avocado kwani mlikata mti?
Eh. Hebu tuone ni gani. Oh, unataka hii ama?
Deni yako ikiendelea ikiongezeka guy ya kusikiza au ma influencers alafu unafuata kenye wanasema nini nini. Hapana, hiyo ni maisha yao, hiyo ni opinion yao. Uko na maisha yako na kuna venye dynamics zako zina work for you, kuna venye dynamics zake zina work for them. So
Juu ndo nikwambie hivyo, huyo msee akianza alikuwanga fiti. Alikuwanga fiti hadi point yenye alianza tu kuharibu ni point alitolewa kwa YouTube. Juu hata unaona watu wa YouTube waliona alikuwa against
Na ni juu ya kuongelelea ati mademu anafaa kupigwa na vitu kama hizo.
women ile extreme. Sasa hiyo ndio iliharibu akatolewa. Time alitolewa tu YouTube, hapo ndo hata content yake, hata wewe msemo unafikiria tu na akili poa, unajua tu content yake si poa. Lakini juu kwa ground bado ameshika wasee. Mimi kama niko naona ameenda sijui ni Kisumu.
Yeah.
Wasee wamekuja, wasee wamejaa. Unashangaa sana. Na ukiangalia the best thing, huyo msee mwenye alikuwa anamuoji alikuwa anaoji pia hao wasee wenye wanamfollow. Ukiangalia msee mwenye anasikianga stories za Kibe, msee anasoma hiyo book yake, huyo msee bado anakaa tu msee tu wa ufala.
Anakaa hivi hivi.
Unapata msee mwenye ana reason poa mwenye anasikia huyo msee.
So unasema socially ameleta impact gani, negative ama positive?
Yeah. Ni negative.
Ameleta negative hadi sasa I think hata pia amemake major contribution kwa history ya femicide. Juu ukiwa na platform kubwa hivyo alafu anze kuongea kusupport vitu za femicide, violence against women ama just violence, kuna watu unawambia hatafanya hivyo immediately but ita stick kwa akili.
Itabaki
So ile moment maybe vitu zimechacha ndio hiyo idea itakuja afanye.
afanye.
So I think mse anafaa ku shut down hiyo totally. I'm not against him as a person, but I'm against what he has to say.
Atumiwe mademu ampige.
Eh? Hmm?
Atumiwe mademu ampige.
Hata asipigwe, like achange tu maisha yake, akue afanye turn around.
Sasa haizi change juu sasa unaona hiyo, yeye ndo anaona hiyo inamletea do. Hadi ukisikia vile anaongea, anasemanga kumake do ni rahisi. Kumake do kwa wase ni rahisi. Hadi nyinyi wenye mna sawa, yeye wenye hataki kuwaita mafans, mawase.
Sasa anasemanga wasee wa gani mafans wake sasa? Hawa si, anasemanga hawa si.
As in nyinyi wenyewe mmedharauliwa na bado mnamtumia do.
Na mnamtumia do.
Hadi hiyo book yake najua tu ni jokes.
But I think anafaa kuserve as an example of how we don't want to be as men. Anafaa kuserve a prime example, like hizo vitu zote anaongelelea, fuata opposite. Fuata opposite. Kama unajijua wewe kama mwanaume, I don't think utapotea uki. Sasa lakini ukianza kusikiza watu kaa Kibe, ai.
Ni noma.
Mimi hata kuna msi anaitwa pia, anaitwa Onyango Tate.
Unaona? And the same thing. The same thing pia.
Onyango Tate atakuja awafilishe. Yeah? Eh? You see my money. Eh?
Nimekawia content yake.
Mercedes. I've come from Naivasha to Limuru in 45 minutes. 45 minutes. But hujui maisha yake. Hujui kama hizo pesa ni za nini. Siwezi sema ni za kuiba, but yeye anajijua, unaona? Anafanya hizo trading. So unaweza sema ati hata nitafanya hii trading, kumbe msee ako na ma savings zingine. Hii pesa ameonyesha akipoteza, yeye yuko tu sawa, lakini wewe umeenda umeinvest pesa yako yote, ati anakwambia the higher the risk, the higher the return.
Inaenda hivyo.
Hey.
Pesa inaenda yote.
Pesa inaenda yote.
Unajinyonga.
Alafu sasa anafanya usikie kujinyonga, anakwambia ehe, anakuja na waflosia vitu zenye ako nazo. Acha nikwambie, hizi vitu ni za kwa muda tu. Utaniambia atakuwa na hiyo Mercedes forever. Kuna point itafika maybe ata upgrade ama hata atakuwa nayo. Na hizi vitu
Walikuwa wanasema msee mwenye ako na do, msee ako na do mob, msee ako na wealth kama yote na msee hana kitu. Anasema at the end of the day, as in sisi wote tunaenda direction moja.
Ni direction tu moja. Ambapo utapata huyu msee mwenye anatafuta hiyo do, umejiweka stress maishani. Yes, unafaa kuwa na hiyo motivation, determination in life, but umejiweka stress hadi pale ukishafika hiyo place mnaelekea, looking back unaona why did I even do this? Sija enjoy maisha yangu. Na saizi ulikuwa unaangalia nani? Akina Onyango.
Nyango
Akina Onyi, Papa Onyi wewe. Angalia mtu mwenye anavaa suti. Masuti hujui pale Kenya amefanya ndo apate hizo mapesa.
Lakini yeye inatakanga msee mwenye anaona beyond, as in social media, hiyo ni social media.
Social media is just ni kuvunjana roho. Acha ni actually hiyo ndo aim ya social media, kuvunjana roho. Juu hata mi sometimes nikienda I'm also a victim. Nikienda place nataka ni post, alafu nikuwe like wacha watu wacheki nimekuwa hii base, acha ni post. So ni kurusha tu watu roho, hakuna kitu hapo.
Wasiwasi. Juu mi sema as in the best places zenye msee unaweza enda na ujibambe fiti ni places zenye unaweza enda na hata ukose kuchukua photos, oh, have to a good time na utoke huko.
Na utoke huko.
Na hakuna msee anajua ulienda.
Ulienda huko. Actually hapo ndo utakuwa more present. Juu sometimes hata siku hizi unaenda concert, unaona wasee wako hivi. Msee ameconcentrate kushoot artist na phone, lakini uko huja concentrate ku experience.
Nice niongelee.
Okay, so wewe ni content creator, so hiyo ni kazi yako.
Si content creator hapo mbele.
Lakini you get what I mean. Ama pia church unapata praise and worship imechacha, ni noma, lakini msee iko hivi. Unachukua video na hiyo video utaiangalia. Itakuwa tu kwa archives.
Labda nataka akienda home aende
Atiangalia, ataenda home aone TV, Netflix, vitu zingine.
ataenda ike simu hapo sasa anaanza kupraise vizuri.
Aya, simu ikijaa anakumbuka, aya, nilikuwa na hii vida. Hivyo ndio inakuanga.
Inakaa hapo memory hapo juu.
Sasa in short unasema watu wasiende na masimu huko.
So ukimuuliza aliwaste time yake akiwa videographer.
Mimi nataka kuenjoy.
Na kuna videographer ako na kamera ya Sony hapo. Hiyo ni job yake na anaipost kwa YouTube.
Tumie hiyo.
So ende YouTube kawachi kenye ilipostiwa.
Mimi nataka ya YouTube yake.
Kila mtu ako na channel.
Sasa kila mtu ni content creator.
Maybe sio uongo sahi.
Hata official photographer hana kazi.
So Link anafaa tuambie vizuri. Anamaanisha watu wasiende na phone huko, watu wasirekodi.
Record. Unaweza record like for seme 30 seconds, 45 seconds. Maybe ndio uko na memory ya hiyo kenye ilifanyika.
Kitu yake.
But be present, be present in that moment. Ufeel hewa inafeelaje, kunanukaje, lights zinakaaje, artist anakaaje. Hizo ndo vitu zita last hadi ile time utaenda kudedi.
Uchapie chapie pia.
Ile time ukiwa kwa deathbed utakumbuka, aya, kuna ile concert ya Ruger nilienda ilikuwa noma.
Ujibambe in short.
Lakini utakumbuka hizo video ulidelete kwa simu.
Nazikumbuka ziko online.
Hebu sasa kurekodi waache.
Mrecord tu, content muhimu. Sijakataza kurecord. But basically social media tu ni ya kurushana roho. Wewe unapatiwa pressure na mtu yuko Maldives. Haujui Kenya amefanya ndo aende hiyo Maldives, eh? Ama pale anaishi hiyo Maldives, maybe hata analala kwa streets.
Kuna wase
Lakini kuja time ya picha.
Ameinvest mbaya. Kuna wase hiyo kuinvest wanakonga wanoma. Akiamua ni kuinvest, watu watatii.
Aya, I think pia inaweza ni take kwa hii point ya vitu about picha na videos. Hiyo ni vitu zinatudanganyanga sana kwa sababu they don't show the reality. When you go to dating apps kama Tinder nini nini, The reason why you swipe right ama left ni because you are seeing an image. So we umeona image ya dem anakaa poa, amekupostia sijui yuko kwa beach, ako na mabeshte wake, nini nini. But then you should ask yourself, this is an image they're trying to create ndo nione kuna perception anataka create, of which is not the reality. Na perception yeye anataka ku create, so perception yenye uta receive nayo, uta build idea kulingana na information yenye umekuwa nayo all your life.
Ndio maana
Like utaona dem maybe amevaa miwani, utasema, "Eh, huyu ni secretary, huyu ni smart." At the same time mtu mwingine akiona hiyo picha utasema, "Eh, huyu ni daktari." At the same time kuna mtu atasema, "Ah, huyu ni geek na vibaya." So picha zimekuja kutudanganya, especially in this age of smartphones na kupiga picha nini nini. Unaweza piga picha, then unaona maybe dem ako slim nini, unasema, "Eh, huyu dem iko poa," kumbe she's crazy, she's mental. Ama mdem anakaa okay, black, dark skinned, akai kama mabadi, then utajiambia, "Ah, huyu dem anakaa vibaya," kumbe that's the best lady maybe you would have ever met. Unaona?
So ndio maana wewe unapenda kuweka passport.
Passport. Passport ya nini?
So ukipiga picha inakwanga shingo tu.
Msee piga picha kama
Eh?
Shingo hapa hata
zae.
Eh.
M-Pesa ionekani.
Eh.
Kama na M-Pesa hapa ni
Piga picha kama zae bana.
Ah, mi hupenda kujiangalia tu pia venye nakaa. Unajua nikiwa hivi sijui venye nakaa. Unless niende kwa kioo nijiangalie, ndo nitakuwa like, "Huyu ni Lincoln."
So unamaanisha nini?
As in venye niko kiundani,
Kiundani wale ukipiga hapa ndio unajiona.
Si unajiangalia, si umetupostia sisi ndo tunaona.
Eh.
Sasa
nimepost,
Na sisi tunaona tu sura umejaza kwa screen hapo.
ama unapostingi lakini bado tu ni wewe unaiangalia tu hapo kila saa.
nimewapostia. Nimewapostia, but moso nimejipostia ndo nijiangalie.
Unaona tu kichwa.
That's how obsessed I am by myself.
Mimi tunaweza kuambia social media kila mtu anauza.
Hiyo si inafaa mtu ujitumie, unaingia kwa unajitumia.
Saa social media kila mtu anauza. So ina depend wewe unanunua.
Oh, pia sometimes proof of life. Ile tu kuonyesha, hey, bado niko hapa, bado naendelea, ama hii ndo progress yangu, hapa ndo nimefika. Nikitaka kusema, hey, amenona, amekonda, ama semeni kenye mtasema, but this is my proof of life.
Sisi swali tunauliza kwa nini unakinga tu kichwa passport ni kama picha za ndege.
Sometimes pia convenience juu hapo ndo mimi najipigia. But sinanga reason yoyote per se.
Zako mob zinakwanga tu hivyo yani.
Huwezi piga hata mbali tuone umefanya hivi ama hivi.
Abadilishe, abadilishe. Tuone background, nataka kuona
Kama hivi. Kwanza hizi ni msee wa
Ama
background.
gym.
kwanza sasa hii unafaa kupostia
Aya, sikia, sikia, sikia. Sikia, hiyo ni style yangu. Na wewe uko na style yako ya hivi.
style. Style yako ni gani?
Mi yangu sasa si ni ya hivi tu.
Ya hapa tu.
Hapa tu.
Wewe si style wewe.
Kila mtu na style yake, sawa.
Hiyo si style.
Atafuta style ndio.
Eh, tafuta style. Hiyo si style.
Sawa, next time nitaweka huko chini.
Tuko chini.
Eh. Huyu nani huyu? Sijui tumpostie picha yake moja muone.
Jo.
Amsipost hakuna haja.
Lakini amesema anajipostianga.
Eh, lakini alipostia.
I post it for my own liking. Nikifeel nasikia kupost, nitapost. Kama sisikii, sitapost. Okay, pia stories za gym, sipendangi kupost ile sana juu hata
Ile sana na upostingi.
Hata hujai post.
sipendangi kupost juu kuworkout inakwanga kitu personal kwangu tu.
Kwa nini?
Like mi huenda huko kutoa stress, na after kutoa stress kwa fit, like na pia ku accomplish goals zangu za siku.
Haifai kuwa personal.
Like after nimeenda gym, by the end of the day nitakuwa like, kwa usiku nitakuwa like, yeah, leo nimefanya kazi, nimefanya hii, nimefanya hii, nimeenda gym, so I'll feel good about that day. So normally inakuanga tu personal reasons. Sionangi haja ati ni post ati msee anione nikiinua nini. Hata sijui kama atasema.
We post. Watu wadali we post.
Eh, post.
Sawa.
Sema tu unapostingi hivi.
Si unataka ukienda gym, kamera ikelea pale chini inakuchukua vizuri, umeanza hizo kukimbia, si ni kwa hiyo nini treadmill.
Eh, hakuna mtu anajali. Eh, tutakusaidia. Tumesema ni kaa therapeutic kwako. Eh, tunakwambia baada ya kuinua hivi unafaa uinue hii.
Hivyo.
Eh, tutakusaidia. Kama unaona vile tunakusaidia at least unakula vitu hapo
Sawa.
Na at the same time kama ako fiti, tunaangalia hizo moves zako, tunaenda pia sisi tuna
unaona? Eh. Eh. Eh.
Tunajaribu.
si hata sisi tunajua huku kwanza unajua hiyo gym yenyu ni nini?
Unatumotivate hata.
Hiyo ni premium. Sasa sisi tutakuwa tunaenda hizo zetu za machuma huko mtaa.
Eh, si unajua ni zile simiti.
Tunaweka hiyo video yako tu hivi tu.
Simiti side moja, hadi unaunga side moja ni mawe.
But unajua tulikuwa na hiyo high school, Na I think side moja ilikuwa mob kushinda hiyo ingine. Na hakuna mse alikuwa na iturn. So ulikuwa unapata wase wengi.
Hata ni mazombi.
Hii side chest iko, lakini hii side
Kwani wako wanajua?
Si ni yeye peke yake alikuwa anajua. Sasa yeye ndo anasema.
Oh.
Kila mtu alikuwa anajua until
Jinsi anajua lazima awe tano, upige tano na tano.
But sasa kuna wase tu walikuwa wanakuja wanafanya. So mse kama huyo hata concentrate nayo venye liko hivyo ndo
Anatoka akiwa.
Anachapa.
anachapa. Sasa alikuwa hivi. Kama mimi najua msee mmoja, sijui kama siku hizi bado iko hivi, but alikuwa
Ndio una compete na yeye sasa hivi.
naambia nini? Hiyo hatuwezi compete.
Alishaunga sana huyo. Ni Gashau.
Alishaunga sana yeye.
Yaani Gashau ni sawa. Eh.
Lakini habari ndio hiyo. Mwache kuangalia picha sana. Picha, photos can be deceiving. Photos are only taken in a moment.
Kuna maanisha watu wachukue video
Hata video siamini, amini kenye iko reality.
kwa grau.
Kwenye iko kwa grao.
Sasa kama mtu ako mbali, mtu ako Maldives. Si lazima watu watumie video.
Ata azinaje?
Mtu ako mbali utamuona aje? Si lazima kutumie video.
Situmie video ndio muone.
Ama picha.
Mi kenye namaanisha ni about perspective. Usione juu picha inakaa hivi, you believe the ideas in your running in your mind.
Lakini hata in person bado perspective inaweza kuwa bado tofauti, the same na vile iko kwa picha.
Huwezi niambia pia utapiga picha eti ujue umekaa vibaya, si unatafuta event iko poa, place iko poa,
Ni kweli?
Ndio nimemwambia social media ni kuuza.
unaonyesha watu iko
Wewe unauza kenye watu unataka watu wanunue. Watu waone uko sawa, hivi unajienjoy nini.
Uko sawa, maisha yako iko poa.
Si ndio hiyo?
Ama unataka bado kuuzia, kuonyesha hujakula lunch unakaa yote bado unauza.
My story hiyo proof of life.
Kama jana nilikuwa live fulani hapo nikiscroll nikapata live ya msee mwingine anakula ugali na omena. Sasa nikamtext hapo nikamuuliza, "Buda, huwezi invite wasee?" Anasema karibu. Unajua mimi sijakula siku 3, unakaribia wapi? Huyo msee ananiambia, "Kuja niko tu hapa kwa kona." Sasa nikaona ameanza ile ujinga yule comedian fulani. Sasa niko like, wewe umeingia tu live ndio kule ugali na omena. Si mbaya, una motivate msee. Lakini mimi sikuwa naona iki make sense. Alafu anakula na mkono na ako na hizi vitu zimejaa.
Marings, mapete.
Zimejaa kwa mkono.
Majams.
So nikashangaa msee kichwa chako iko poa.
Ndio ujue social media pia anauza hii. Si unaona hata venye zilianza TikTok venye ilianza, kulikuwa na couples hadi walikuwa wanaingia wakiwa wanalala, kazi yao ilikuwa tu kulala.
Wako live kama
Na wanapata ma viewers.
Siku mzima, viewers
wamelala.
Viewers wako wengi.
walikuwa wengi, Hiyo couple ilikuwa siku hizi hata zilienda wapi?
Comments na pia watu wana comment bado.
Walikuwa kazi yao ni kulala siku mzima. Yaani TikTok yao ukiingia tu hivi unapata tu wamelala wawili tu, walikuwa tu hivi.
It's a crazy world we live in.
Walikuwa wanaika live ama?
It's a crazy world.
TikTok live wakiwa wameshikana tu wamelala.
It's a crazy world.
Si same na ule alikuwa anahesabu mchele.
By the way, na sasa walienda wapi hao?
Yaani social media tu ni sijui sasa unajua inafikaga mahali na bo.
Kama huyo wa mchele alienda wapi? Ama kampuni inamchukua?
Inafika mahali na bo.
Like kwani mse akona pesa mob aje ama hitaji kwenda job ama ni nini, like
Ngani?
Jua nini?
ona kitu ya kufanya.
Gani?
Si umetoka job 9 to 5.
Oh, so una content mchele.
Gani?
Si hizo ma live anauliza ati huyo msee kama anahesabu mchele, ati kwani hana job hana nini?
Sio kuna job. Hawa kulala ndio sawa, job yao sasa ni social media.
Sasa kulala sasa.
Si watu wanawatumia manini, maroses huko.
But huwezi jua labda walikuwa wanapata endorsements ya maybe ka Dr. Mattress hivi.
Wewe uliona?
Sasa wase
Guys, before we sleep, the mattress has been provided by Dr.
Sisi ndio tunakwambia. Wewe unajua umeingia TikTok juzi wewe. Sasa tukwambie.
Sawa, sawa, sawa.
Tulia.
Sorry, mimi sijui.
Nataka mpange.
Acha tukupange. Dr. Mattress anaingilia.
Nimetulia. Nimetulia. But anyway, by this social media, you don't need to go to work. Like unaweza kuwa unakaa tu maybe tuseme Savo, kuna ring light yako and you're earning money, lots of money kushinda msee mwenye anachukua gari sijui aende ofisi asome na boss nini nini.
Ndio walisema hiyo ni era ya ma Gen Z.
Ni era ya ma Gen Z.
Millennials lazima work hard. Millennials lazima work hard.
Ni kweli.
But say kenye naona, I think TV zitakuja ziende extinct.
Kweli?
Juu yeah,
Ishaanza.
Na vile ma inches zinaendelea kuongezeka, sasa hizi zimefika 100 na.
that's what I see. 100 maybe hizo tuseme ni za ukitaka wase wengi wa kuwa na view.
Chini kwa bed sitter.
But kenye naona like in near future, with the way venye phones zinaenda ziki upgrade, social media inaenda pia iki upgrade, hii normal programming ya TV, ati mnaona news, news ikiisha sijui soap fulani inakuja, sijui nini nini, saa 9 news zingine, naona hiyo era ikiisha.
Upgrade. Mimi Naweza kubaliana na wewe juu ya kitu moja.
Zai news ni anytime.
So ukiangalia TV, okay, most channels sahii kuna hii stuff ya sijui pata pesa, pokea pesa, sijui nini. Sasa hadi waiki program kitu wanaweka ni kupata tu hiyo pesa, sijui utume till number nini nini ujipatie pesa.
Oh.
Alafu ukiangalia vitu kaa hizi more complex channels, tuseme kaa Citizen, TBC, sasa wako na app. So ukitaka kuona news unaenda tu huko unaona news, Unacheki tu news.
Kwa hiyo app.
TV kenye mimi naweza sema, kama wewe ni mtu anapenda simu sana, TV ni ya kufanya tu haweka imejaa, unaona? Juu kuna msee kama nikifikanga home hata most of the time naekanga telly on, naeka movie. Nimewatch kiasi. Kwanza mimi just naona movie yenye watu wanashinda tu wakibonga bonga tu mambo mob, sijui hiyo. Watu wamebonga bonga hivi nimeshaboeka, nilishaingia TikTok. Nasema tu acha niingie TikTok dakika moja. Hivyo ndo nilisha kuwa locked kwa TikTok. So niko tu hivi, TV inaendelea tu kwa laini wewe.
Hata mi kenye mi hufanya sahii, naekanga ngoma, alafu TV naeka animals ka imemute. So nikitembea tu kwa hao najua niko Masai Mara, naona ma wildebeest ndio zile, natembea tu kwa hao.
Alafu pia kuna watu wengine tuseme hiyo kununua hiyo TV kubwa ni basi wanapenda kuwatch futa.
Nasikia link sasa.
Pia wao siwajua kina Jones TV watch tu futa hapo poa.
Oh yeah. But age ya TV inaenda kuisha. Hata mapresenter wa TV mostly wanaanza ku resign. Juu unapata pia walipi pesa mob. Juzi nimekuwa kwa local radio TV station fulani.
Yeah.
Hiyo TV station haifanyi poa and it's a big one, but ukiingia kwa hiyo ofisi kuna ka hivi hivi ya kukai,
Sasa online media ndio inakula.
makompyuta ni za kitambo. Eh?
Online media ndio inakula.
Yeah, online media kunoma.
Unajua. So leo tumebonga mob. So tunataka tuende lunch alafu turudi. So tune in.
Tunarudi.
Eh?
Poa.
Thanks.
Unaulizwa.
Ongelesha.
Unaongelesha.